Jumla ya wanawake wajasiriamali 30 wa kata ya Makumbusho manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamekabidhiwa taa zinazotumia mwanga wa jua ili kuwarahisishia majukumu yao wakati wa biashara zao nyakati za usiku, ambapo wengi wao hutumia vibatari na mishumaa. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Taa hizo zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1.5 zimetolewa na kampuni ya mafuta ya Total kwa kushirikiana na kampuni ya Integrated Communication kama sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, lakini pia kuthamini juhudi za wanawake wajasiriamali katika kujikwamua kiuchumi. Afisa mawasiliano wa Total Jamila Tindwa anazungumzia ubora wa taa hizo, huku baadhi ya walionufaika na msaada huo wakionyesha furaha yao baada ya kupata taa hizo rafiki kwa mazingira ikilinganishwa na vibatari na mishumaa ambayo wamekuwa wakiitumia hapo kabla.
Lakini mwaka huu tumefikiria upande wa wanawake. Ni Total tumejikita kuwasaidia wajasiriamali. Tukaona kwa nini tusiwasaidie wanawake wajasiriamali? Kwa sababu tunapita barabarani, ukweli tunawaona wanafanya biashara kwenye mazingira magumu, wanatumia vibatari, wanatumia mishumaa. Tukaona wanapata gharama kubwa sana. Kwa hiyo tukaona ni muhimu sisi kama Total kuwasaidia wanawake kwa kuwapatia taa hizi za sola.
Nilikuwa natumia kibatari, kwa hiyo sasa hivi nashukuru sana kutoka kupata hii taa. Najua mwilini mwangu nashukuru moshi wa taa unipati. Kwanza nashukuru kwa sababu naweza kufaidika na mengi sana kwa sababu hizi taa.
Tunashukuru sana kwa kusema kweli kwa hii kampuni imetuwezesha kutupatia hizi nani, kutupa zawadi ya taa kama hizi. Kwa kweli tulikuwa tunaumia sana na vibatari. Kibatari unanunua leo kiwesha ile nani ile ya pale juu inafatuka, inalipuka, yani kwa kweli amani ilikuwa hatuna moshi.
Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.